La hotuba.
Familia ya mama mwenda zake ikiongozwa na Mheshimiwa Owen Baya, kanisa, viongozi wenzangu, majirani, wananchi, yangu yatakuwa machache. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu na bunge la Senate, niko hapa kupeana pole zetu kwa rafiki, kwa kaka yetu Mheshimiwa Owen Baya kwa kumpoteza mamake mzazi. Kama tulivyosikia, sisi wanasiasa tuna haraka sana ya kwenda hafla kama hizi. Wakati mwingine hata huuliza wakati ya weekend ni matanga gani makubwa ambayo yatafanyika katika himaya yetu. Lakini siku kifo kikifika nyumbani ndio utajua kwamba ulikuwa unacheza dhihaka na Mungu. Najua ule uchungu ambao unaosikia Mheshimiwa Owen na ndugu zako. Letu kama rafiki zako ni kupatia bega la kuegemea wakati mgumu na kumwomba Mwenyezi Mungu awapatie nguvu na faraja ili wingu hili la majonzi japo zito, Mwenyezi Mungu alifanya jepesi na alipitishe kwa haraka. Ni kweli leo ni siku ya majonzi makubwa, lakini nataka tuchukue wakati pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia huyu mama. Hii maisha ambayo tuko nao kwa sasa, kuishi mpaka ile miaka mama amefikisha hivi leo ni nadra. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kumtunuku, kumpatia umri ule ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hakumpatia tu umri, bali alimpatia kizazi. Alikuwa na watoto si mmoja, si wawili, si watano. Akawa na wajukuu, akawa na vitukuu, akawa na vilembwe, akawa na vimbwelekeza. Kwa hivyo ni mama ambaye amepatiwa baraka zote na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kadri tunavyomwaga machozi ya huzuni, pia ni wakati wa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kuombea kwamba asante Mwenyezi Mungu kwa kututunuku mama huyu ambaye alikuja kuishi nasi. Jambo ambalo pia linatupatia ama kututia motisha zaidi. Japo tunahuzunika, lakini tunajua mama amepokelewa na roho yake imewekwa pahala peponi kwenye wema, kwa sababu ya ile maisha ambayo aliishi hapa ulimwengu. Ushuhuda umepeana hapa, si mwingine tu aliopeana, lakini mtoto wake Mheshimiwa Owen, vile mama alivyokuwa mcha Mungu wakati alipokuwa katika yuko hai duniani hapa. Na kama vile maandiko yanavyotuambia katika Biblia Takatifu, Isaya 57 mstari wa 2 unatukumbusha kwamba wale wanaoenda kwa unyoofu huwa na amani na hupata pumziko walalapo mautini. Those who walk uprightly enter into peace. They find rest as they lie in death. Twajua wazi mama japo amelala mautini, lakini yuko pahala pa amani. Na hilo ndilo kubwa ambalo linaweza kutufariji wakati huu ambao tunasikia uchungu. Kwa hivyo letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa mcha Mungu, aipokee roho yake na ailaze pahala pema peponi. Na kwa sababu leo ni siku nimesikiza wengi wakiwapongeza wanasiasa, Ngoja hata mimi niwapongeze wanasiasa akiwemo mbunge wa kule Kaloleni PK. Mimi nataka niwapongeze wanasiasa wa Pwani kuanzia Tana River mpaka Taita Taveta. Kwa mara ya kwanza hakuna kiongozi tajika wa kisiasa hapa Pwani ambaye hamuungi mkono Mheshimiwa William Ruto. Hakuna. Katika kaunti zote zile sita, si gavana, si mbunge, si MCAs, sote tukisimama tunasema kwamba tunamuunga mkono Mheshimiwa William Ruto na pia tutasimama naye katika kura ya mwakani. Sijawahi kuona mwanasiasa yoyote hapo Pwani ambaye anapinga hilo. Na mimi hilo ndilo nataka niwapongeze wenzangu. Manake ndani ya serikali ya William Ruto hapo ndo maslahi na masala ya wapwani inaangaziwa kikamilifu. Letu ama changamoto ama mzigo mkubwa ambao tuko nao kama wanasiasa wa Pwani ni kwamba ni kweli tumekata kauli kwamba tutatembea na Mheshimiwa William Ruto, si leo hata mwakani. Jukumu kubwa ni kama yale ambayo gavana wa Mombasa amesema, yale mazuri yote ambayo serikali hii ya Mheshimiwa William Ruto imetekeleza hapo Pwani, tusingoje sisi viongozi wa kisiasa mpaka William Ruto aje Pwani, apande gari, atoke nje ya mgongo wa gari, aanze kusimulia yale mazuri, ili hali sisi viongozi wa kisiasa hapa Pwani tuko na yale mazuri tunayajua. Kwa hivyo ikiwa wewe unaamini kwamba unasimama na William Ruto, awepo asikuwepo, tafadhali gurudumu ama ajenda ya serikali tuisukume. Manake tumeanza kuona ati ati kwamba siku rais yuko hapa, sote tunazungumza kwa madaha na ushupavu, lakini wakati hayuko tunaanza kucheza ile nyimbo ya Kigiriama ile ambayo unatoka jasho lakini huendi popote. Sijui Gavana Mung'aro, unajua nyimbo Gavana Mung'aro? Ha? Ifa kijembe, unazaziga kijembe. Hatutaki kijembe hapo Pwani. Rais yuko hayuko, let us speak truth. Ajenda ya serikali, mazuri ya serikali, mikakati mizuri ya serikali, hususan juu ya pwani hii, tuwe tunaweza kuipeleka kule nyanjani, kule vijijini, ili watu wetu wajue kweli tukisema William Ruto, pia nao wanajua ule ukweli kwa nini tunasema William Ruto mwakani tuta.